Tazama Nipashe Mwanga wa Jamii. Hili Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mbele limeandika habari iliyopewa uzito wa juu ikionekana kwa wino mweusi hapa ikisomeka hali tete Rufiji, watu 10,000 wakosa makazi, mifugo na mali vyasombwa na maji, na ni habari ambayo inaendelea ukurasa wake wa tatu. Wenzetu wa Tanzania wanaoishi wilaya ya Rufiji wanakumbana na adhma ya mafuriko, na mafuriko haya ni mafuriko yanayosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini, unaweza ukasema hivyo, lakini pia na hata kutokana na lile bwawa la Nyerere lile ambalo pia lilijengwa kwa mfumo wa kuhifadhi maji mengi kwelikweli, lakini baada ya kuona maji yaliyohifadhiwa pale ni mengi kwenye lile bwawa, lile bwawa likaonesha hatari ya kuweza kubomoka. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kitaalamu kabisa, ni kuweza kuyaruhusu baadhi ya maji ili lile bwawa kidogo lipate auheni. Sasa yale maji yalivyoruhusiwa, naam, ndio.
Ahueni wewe bwana we.
Tuendelee, endelea.
Ehe.
Aha, okay, ndio.
Eh,
Yale maji yalivyoruhusiwa yamekwenda kusababisha matatizo katika baadhi ya makazi ya watu.
yes.
Sasa hii bwana Brown wakusimulie wenyewe ambao ndo wanakutana na hiyo dhahma,
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Kule
watu wa Rufiji
Mm.
Rufiji kule.
na maeneo ambayo yanafikiwa au ambayo yanaweza kuathiriwa na bwawa lenyewe.
Naam.
Ehe, kwa hiyo kama umepita pita msikilizaji na umejionea picha na video, bila shaka utakuwa unajua nini ambacho tunakizungumza sasa hivi.
Kabisa.
Mhm.
Na chama cha kwanza kabisa kwenda kuwatembelea wale ambao wamekumbana na matatizo kule Rufiji ni chama cha ACT Wazalendo.
Mm. Ah, okay.
Nimefurahishwa sana na Chama cha Mapinduzi CCM hali kadhalika kupitia kaimu mwenyekiti ambaye ni Kinana, naye pia alifika pale.
Mm. Ndio.
Makamu mwenyekiti, yes, ndio.
Hapana, yule ni makamu mwenyekiti ya
Mhm.
Makamu mwenyekiti alifika pale naye pia kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM na kuweza kuwapa pole pale na kuwataka pia baadhi ya wananchi wawe na subira, serikali inaona na kuna
yes.
Mm.
jambo inakwenda kufanya kwa ajili yao.
Wakati huo pia waziri wa TAMISEMI na mbunge wa jimbo la Rufiji kwa maana ya Mohamed Mchengerwa naye ametembelea na kutoa pole kwa wananchi wa Rufiji ambao mazao yao yameathiriwa kwa maji yaliyofunguliwa katika mradi wa kuzalisha umeme wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere.
Ndio.
Sasa kumekuwa pia kidogo kuna kauli ambayo kuna namna kama inawakatisha kidogo tamaa ndugu zetu kwamba haya mafuriko ambayo yametokea lisinge kuwepo bwawa basi yangekuwa pengine ni makubwa zaidi.
Ndio. Bwawa, ndio.
Wao wanasema kwamba bwawa limesaidia pia kuvuna maji kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya viongozi. Sasa kauli hii kidogo kwa mwananchi ambaye ameathirika na amepata pengine madhara makubwa, ukimwambia anaweza asikuelewe sana.
Mm. Mm. Asielewe jambo.
Nadhani itafute tu namna sahihi ya kuweza kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao kwa sasa hivi wapo katika wakati mgumu sana.
Yes.
Unajua kwa watu wa Rufiji,
Yeah.
kwa wale haswa wanaoishi katika maeneo hayo,
Ndio.
yaani kwa macho au masikio yenyewe mnaitaga ya nyama,
Mm.
unaweza kuona faida za moja kwa moja kama ambavyo Watanzania wote tunaona, sawa sawa, eh?
Ndio.
Naam.
Lakini ukiwapata wenyewe sasa wakwambie,
Mm.
ikitokea dhahma kama hizi,
Hali huwa inakuwaje?
Mm.
hapo ndo utaelewa.
Aha.
Mi nafikiri iwe funzo kwa serikali, kwa sababu maji haya yalikuwa yamehifadhiwa. Sasa walivyogundua bwawa linataka kuzidiwa, wakaamua kuyaruhusu.
Sasa hapo yakiruhusiwa hapo, hapo yakiruhusiwa hapo, hapo ndo usisimliwe.
Wakati mwingine waone Ndo nasema waone namna kwa wakati mwingine kuona nini unafanya kuliko kuendelea kusababisha athari au matatizo makubwa ambayo kama yametokea sasa.
Ni gazeti Nipashe Mwanga.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.